Mandwanga TV leo tuko na Mabrichi boy.
Yeah, man.
Ya, unaweza leo ukatuambia cost ya bidhaa zako ulizochukua mnyama,
Ah, hizi hapa bidhaa zangu mbona hela tu ya kula tu, hela mboga nini kwa sometime moja nabuka kama hivi kinyamwezi sana.
au sio?
Yeah, man.
Unaweza ukatuambia umechukua nchi gani tishi shati lako na
Ah, hivi vyote nilichukulia Poland kwa sababu unajua sometime moja mimi sitaki kuchukua bidhaa za Tanzania kwa sababu vinakuwa ni loko sana.
vitu vinakuwa lokoloko sana. Sasa Mr. Mabrichi, unaweza ukatuambia cost outfit yako umegharimu kiasi gani? Tukianza moja kwa moja na kofia, mzee, umechukua shilingi ngapi hiyo Poland?
Ah, hii hapa hii nimechukua 300,000 kofia ya 300,000.
300,000.
Lakini ukija kubaki ni kwenye hela za Kitanzania kidogo nakuta hapa ni cost iko ndefu sana. Kwa hiyo kwenye shati hapa nilichukua kama milioni 2 hivi.
Milioni, oh, shati umechukua milioni 2.
Ya milioni 2.
Da, kweli unyama mwanangu. Poland moja.
Poland moja.
Tukija katika mfuko umechukua bei gani mfuko?
Ah, huu hapa nimechukua 544,000.
Da, mfuko 500,000.
Ya.
Tukija moja kwa moja katika unyama fulani hivi kama la mashineni, umechukua bei gani?
Ah, ukisema mnyama mashineni na kwa dharau sana. Hii dude nimechukua kwa hela ndefu sana. Yaani hii peke yake suruali nimechukua kama milioni 2 na 700,000.
Suruali kachukua milioni 2 na 700,000. Nchi gani?
Hiyo ni Poland.
Ah, huko huko Poland.
Yeah, Poland zote niliagizia Poland.
Ah, simu naona simu inaita, naona meneja yako anakupigia ni nani?
Ndugu yangu, tuendelee tuna show afu dakika za mwisho nini?
Kiatu.
Hiki kiatu.
Oa ili dundo aya, oa. Oa kamera. Oa ili dundo ni hea.
Ah, hii ni mkwaju mmoja hii Tanzania bado haiko sana, haijasambaa sana.
Ah, hujaingia umechukua.